Karibu ndugu mtazamaji wa Upendo TV katika kipindi chetu cha leo cha Health Corner. Leo studioni mpo na daktari bingwa wa magonjwa ya kina mama Dr. Godfrey Donat Mosha kutoka katika hospitali ya Kanda Mbeya. Na katika mada yetu leo tutazungumzia ugonjwa unaofahamika kifafa cha mimba ambao unawapata wamama wajawazito. Tutazungumzia kifafa cha mimba ni nini, ni vitu gani ambavyo vinasababisha mama awe kwenye hatari ya kupata kifafa cha mimba, dalili zipi ambazo zinaambatana na kifafa cha mimba, na jinsi gani ambavyo mama ambaye amepata kifafa cha mimba anaweza kuhudumiwa na mtoa huduma wa afya, na madhara ambayo mama anaweza akayapata pamoja na mtoto aliyeko tumboni anaweza akayapata wakati wa kifafa cha mimba, na jinsi gani, na mwisho tutamalizia jinsi gani aweza kujikinga na huu ugonjwa wa kifafa cha mimba. Basi ndugu mtazamaji, tuanze kwa kifafa cha mimba ni nini? Kifafa cha mimba ni ugonjwa wa degedege ambao unawapata wamama wajawazito mimba inapokuwa imefika wiki 20 au kwa lugha ya kawaida miezi 5 na kuendelea. Ni degedege ambalo kama degedege ambalo linawapata watu wengine ambao sio wajawazito. Mama anakuwa anakakamaa, anapoteza fahamu kwa muda mfupi ndani ya sekunde 60 mpaka 75. Na wakati mama anapokuwa amekakamaa, inaweza akatokea akajing'ata ulimi. Wakati mwingine inaweza kaambatana na hali ya kutokwa na haja ndogo au haja kubwa. Na baada ya hizi sekunde 60 mpaka 75, mama hali yake ya ufahamu inarudi, lakini anakuwa katika hali ya kuchoka mwili. Na huu ugonjwa wa kifafa cha mimba inaweza kama nilivyosema hapo awali kwamba inawatokea wamama wajawazito kuanzia wiki ya 20 na kuendelea. Vile vile inaweza ikatokea wakati mama yupo katika hali ya kujifungua, tunasema akiwa kwenye leba. Inawezekana wakati wa ujauzito mimba imeenda vizuri mpaka ameanza uchungu, lakini anapokuwa katika hali ya kujifungua, katika zile hatua za kujifungua, hii hali inaweza ikamtokea vile vile. Na kuna baadhi ya wamama wachache imegundulika kwamba hii hali inaweza ikawatokea wakati baada ya kujifungua. Mama kashajifungua, yale ndani masaa 24 baada ya kujifungua, kuna baadhi ya mama wanapata hii changamoto ya kifafa cha mimba. Sasa tujiulize, ni vitu gani ambavyo vinasababisha kifafa cha mimba? Kifafa cha mimba imeonekanika kwamba hakuna sababu za moja kwa moja ambazo zimegundulika ambazo zinasababisha mama mjamzito kupata kifafa cha mimba. Japokuwa kuna nadharia ambazo zinaaminika kwamba kondo la nyuma, matatizo ambayo yanatokea kwenye kondo la nyuma, hasa wakati kondo la nyuma linapokuwa inaota, wakati mimba ikiwa bado ni mimba changa, kama kuna hali ambayo si ya kawaida wakati kondo la nyuma linaota, linapelekea mishipa ya kupeleka damu kwenye kondo la nyuma inakuwa haipo katika hali ya kuongezeka ukubwa, kwa sababu katika hali ya kawaida ya mimba, wakati kondo la nyuma linaota, inatakiwa mishipa ile ambayo inapeleka damu kwenye kondo la nyuma baadaye iweze kupeleka chakula pamoja na oksijeni kwa mtoto itanuke kwa ukubwa kiasi kwamba iweze kupokea damu nyingi. Sasa hawa wagonjwa ambao wamegundulika kwamba wana kifafa cha mimba, ilikuja kufahamika kwamba hii mishipa yao haikuongezeka kwa kiasi ambacho inatakiwa, kwa hiyo imebaki katika ile hali ya kawaida ambayo ina wembamba kiasi kwamba haiwezi kupeleka damu ya kutosha kwenye kondo la nyuma na baadaye kumfikia mtoto. Sasa inapotokea kwamba kondo la nyuma lipokei damu ya kutosha, ili kondo la nyuma inakuwa inatengeneza vitu tunasema ni kama sumu kwenye mwili. Hivi vitu ambavyo vinatengenezwa kama sumu Vinapelekea mishipa ya damu ya mama kuharibika, au kwa lugha nyingine tunasema kwamba inakuwa na uwezo wa kupitisha vitu kirahisi tofauti na hali ya kawaida. Kwa hiyo hii ndio inaaminika kwamba kondo la nyuma kutokuota vizuri na kupelekea mishipa ya damu kutokaa vizuri inachangia kwa kiasi kikubwa mama huyo mjamzito sasa kutengeneza shinikizo la damu la juu. Kwa akishatengeneza ile shinikizo la damu la juu, basi anakuwa katika hatari ya kupata kifafa hiki cha mimba. Lakini tunasema kuna vitu ambavyo vinachangia au tunaviita ni risk factor ambavyo vinachangia au mama huyu mjamzito akiwa navyo, basi tunasema kwamba huyu mama anakuwa kwenye hatari ya kupata kifafa cha mimba. Kitu cha kwanza, endapo kama mama amepata ujauzito katika umri, tunasema umri mdogo. Umri mdogo kwa maana kwamba umri chini ya miaka 20 au tunasema mimba za utotoni, basi huyu mama anakuwa kwenye hali au kwenye hatari kubwa ya kupata shinikizo la damu la juu na baadaye kupelekea kupata kifafa cha mimba. Mama ambaye amepata ujauzito katika umri ambao ni mkubwa, umri mkubwa kuanzia miaka 35 mpaka 40, tunasema mimba ambazo zinapatikanika katika umri huu, basi huyu mama naye anakuwa kwenye hatari ya kupata kifafa, yani shinikizo kubwa la damu na baadaye kifafa cha mimba. Sababu nyingine ambayo inaweza kumweka mama kwenye hatari, endapo kama huyu mama amepata mimba kwa mara ya kwanza, mara nyingi tunasema mimba zile za mara ya kwanza, wamama wanakuwa pia kwenye hatari ya kupata shinikizo la damu la juu na kupelekea kupata kifafa cha mimba. Nyingine ni mama ambaye endapo kama amepata hii mimba, mama ambaye mimba zilizopita naye alishapata tatizo kama hili, labda mimba yake iliyopita au mimba zilizopita alipata changamoto ya kifafa cha mimba, basi anapobeba mimba nyingine, basi anakuwa kwenye hatari vile vile ya ili tatizo kujirudia. Mama ambaye ana ugonjwa wa kisukari aidha kabla ya ujauzito au amepata ugonjwa wa kisukari baada ya ujauzito, huyu mama naye anakuwa kwenye hatari kubwa, ongezeko kubwa la kupata kifafa cha mimba. Mama ambaye vile vile ambaye aidha alikuwa na tatizo la figo kabla ya ujauzito, huyu naye yupo kwenye hatari kubwa la ongezeko kubwa la kupata shinikizo kubwa la damu na kumpelekea kupata hatari ya kupata kifafa cha mimba. Vile vile mama ambaye aidha ametoka kwenye familia ambaye ndugu zake wa karibu, aidha mama mzazi, aidha dada wa kuzaliwa naye, ambaye naye alisha kupata hii changamoto ya kifafa cha mimba, basi imeonekanika kwamba huyu mama naye anakuwa vile vile kwenye hatari ya kupata kifafa cha mimba. Mama ambaye vile vile imeonekanika kwamba alikuwa na tatizo la pressure kabla ya ujauzito, tunasema chronic hypertension, huyu naye vile vile anakuwa kwenye hatari ya kupata shinikizo kubwa la damu na kupelekea kifafa cha mimba. Vile vile tafiti nyingi zimeonyesha kwamba mama ambaye amepata ujauzito ambao umetokana na aidha kubadilisha mwenza, kama mama amebadilisha mwenza, basi vile vile kama hii mimba imetokana na mwenza mpya, basi anakuwa kwenye hatari vile vile naye ya kupata shinikizo kubwa la damu na kupelekea kifafa cha mimba. Kwa hizo ni baadhi ya vitu ambavyo tunasema vinachangia kwamba huyu mama akiwa navyo, basi anapokuwa anakuja kwenye kliniki ya ujauzito, wewe kama mtoa huduma ukivigundua, basi ujue kwamba huyu mama anakuwa yupo kwenye hatari kubwa ya kupata Kifafa cha mimba, basi hata kliniki yake inakuwa ni ya tofauti na mtu ambaye hana hivi viashiria. Basi baada ya kuangalia vitu ambavyo vinaweza vikachangia uwezekano mkubwa wa kupata shinikizo kubwa la damu na kupelekea kupata kifafa cha mimba, tuangalie hiki kifafa cha mimba dalili zake ni zipi. Tunasema kwamba kifafa cha mimba ni ile hali ya kupata degedege. Sasa kabla huyu mama mjamzito hajapata degedege, huwa tunasema kuna dalili za awali. Dalili za awali ambazo huyu mama atakuwa nazo kabla ya kupelekea yeye kupata hiyo degedege. Huyu mama dalili ya kwanza ni kwamba atakuwa na ongezeko kubwa la shinikizo la damu. Atakuwa amekuja kliniki, utampima shinikizo la damu, utakuta shinikizo la damu liko juu, na tunasema ni kuanzia tunapopima shinikizo la damu huwa tuna vitu vile tunavipima, kuna presha ya juu na presha ya chini. Sasa ile presha ya juu inakuwa ni zaidi ya 140 kuendelea, na ile ya chini inakuwa ni kuanzia 90 na kuendelea. Kwa hiyo ukimpata mama ambaye presha yake imeanzia hapo na kwenda juu, basi tunasema hii ni dalili mojawapo ya viashiria mojawapo kwamba huyu mama asipotibiwa au asipowekwa kwenye tiba sahihi inaweza kapelekea akapata shinikizo la damu. Dalili nyingine, huyu mama anaweza akaja analalamika changamoto ya uono au uono unakuwa hafifu, au anakuwa anaona aidha vitu vinaonekanika kama viko viwili viwili. Basi hii nayo ni dalili ambayo tunasema kwamba inawezekana kwamba anaelekea kwenye hali ya kupata kifafa cha mimba. Dalili nyingine, huyu mama anaweza kaja na hali ya kuvimba mwili. Tunaelewa kwamba ujauzito kama ujauzito huwa unaambatana na baadhi ya sehemu za mama kuvimba, hasa sehemu za miguu. Lakini huyu mama anaweza kaja miguu imevimba imepitiliza mpaka kwenye usawa wa goti kwenda juu. Anaweza kaja na dalili za mikono kuvimba au wakati unakuwa umejaa. Kwa hiyo hii ni dalili ya kuonyesha kwamba huyu mama yupo kwenye hatari ya kupata kifafa cha mimba. Vile vile huyu mama anaweza kaja katika hali ya upumuaji wa shida. Tunasema kwamba hii hali ya shinikizo la damu la ikiwa juu wakati wa ujauzito inaweza kapelekea hali ya kujaa maji kwenye mapafu. Sasa maji yakijaa kwenye mapafu yanaweza kumpelekea huyu mama anapata changamoto ya upumuaji au anakosa hewa. Hasa wakati akiwa amelala katika hali ya kulala chali, lakini akinyanyuka au akikaa anakuwa anapata nafuu. Kwa hiyo ni mojawapo ya dalili kuonyesha kwamba imepelekea hali ya kuathiri kwenye mapafu ya mama na kusababisha upumuaji ambao sio mzuri. Vile vile mama anaweza akaja na hali ya maumivu ya tumbo ambayo tunasema ni maumivu ya tumbo ambayo yanakuwa ni juu ya kitovu na yanakuwa zaidi upande wa kulia, ambayo imeonekanika kwamba haya maumivu yanatokana na changamoto ambazo zipo kwenye upande kwenye ini. Ini inakuwa limepata shida, linakuwa limetanuka na kuvimba na kumpelekea umama maumivu, kumsababishia umama maumivu. Na wakati mwingine kama isipohudumiwa kwa mapema inaweza kapelekea hata ini kuchanika na damu kuvilia kwenye ini. Kwa hiyo ukishaziona hizo dalili, basi tunasema hizi ni dalili ambazo ni dalili za awali ambazo zisipotibiwa basi huyu mama anaweza akapata degedege. Na dalili ya mwisho sasa kuonyesha kwamba sasa huyu mama amepata ugonjwa. Sasa hizi ni dalili za awali kabla hajapata ugonjwa wenyewe, ni kupata hiyo degedege. Na hii degedege sasa inakuja kwingine bila hata mama kujitambua, anafanya shughuli zake, ghafla anashangaa amedondoka, anakakamaa, na baada ya muda hali yake inarudi. Kwa hiyo dalili ya mwisho ya ugonjwa ni kupata degedege. Sasa matibabu yake ni yakoje ya kifafa cha mimba? Matibabu ya kifafa cha mimba, kwanza, awali ya yote ni ugonjwa ambao tunasema ni wa dharura, sio ugonjwa ambao ni kama ugonjwa mwingine kwamba unaweza akaja Akakaa kwenye foleni akasubiria mpaka nafasi yake ya kumwona daktari. Hapana, huu ni ugonjwa tunasema kwamba ni emergency. Inapotokea ni dharura, lazima mtoa huduma uite wenzako, muwe angalau zaidi ya wawili watatu, ili muweze kumhudumia huyu mama kwa haraka. Kwa hiyo namba, kitu cha kwanza tunasema this is an emergency, lazima uite usaidizi kutoka kwa watu wa huduma wenzako. Cha pili, kwa sababu huyu mama amepata degedege, kitu cha kwanza ni kuhakikisha kwamba huyu mama anakaa katika hali ambayo haitoweza kuathiri upumuaji wake. Kwa lazima tuhakikishe kwamba mfumo wa hewa uko sawasawa na hewa inapita vizuri, na tunahakikisha kwamba huyu mama anapumua vizuri kwa kufanya uchunguzi wa kifua. Vile vile baada ya kujiridhisha kwamba mama anapumua vizuri, yupo katika hali ambayo haiathiri upumuaji wake, tunampa dawa ambazo zitasaidia aidha kutuliza degedege au kuzuia degedege lisijirudie. Yategemea sasa huyu mama amekukuta katika hali gani. Kama amekukuta katika hali ambayo anapata hilo degedege, basi tunatoa dawa ya kuhakikisha kwamba tunazuia degedege, na vivyo tunatoa dawa ambayo itaendelea kumfanya huyu mama degedege lisijirudie. Kwa hiyo zipo dawa ambazo tunazitoa kwa njia ya mshipa ambayo zinaitwa magnesium sulfate. Basi huyu mama atapewa kwa ajili ya kuzuia degedege na kukinga degedege lisijirudie. Baada ya kumpa hiyo dawa, utapima presha yake. Kama itaonekana kwamba shinikizo la damu lipo juu, la damu lipo juu, basi huyu mama itabidi aanzishiwe dawa za kutibu shinikizo la juu la damu. Na ukishatoa dawa kwa ajili ya kutibu shinikizo juu la damu, basi kinachofuata ni kwamba huyu mama tiba, tunasema hizi tiba mbili za awali ni kama kinga. Una kinga degedege, unatibu na pressure, lakini ugonjwa haujauondoa. Ili ugonjwa uweze kuondolewa, au tunasema tiba sahihi ya huu ugonjwa, basi ni kumzalisha huyu mama. Haijalishi kwamba huyu mama mimba yake imefikia umri gani, aidha imetimia, aidha haijatimia, tiba sahihi ya kifafa cha mimba ni kumzalisha huyu mama. Na utamzalisha kwa njia gani itategemea. Kama ana visababishi vyovyote ambavyo vinamzuia asijifungue katika njia ya kawaida, basi huyu mama ataanzishiwa dawa za uchungu na atajifungua kwa njia ya kawaida. Lakini kama kuna viashiria ambavyo vinaonyesha kwamba hawezi kujifungua kwa njia ya kawaida, basi huyu mama atazalishwa kwa njia ya kufanyiwa upasuaji. Na kwa nini tunasema njia sahihi, tiba sahihi ya ugonjwa wa kifafa cha mimba ni kumzalisha huyu mama? Kwa sababu imeonekanika kama nilivyosema hapo awali, shida imeonekanika inaanzia kwenye kondo la nyuma. Kwa hiyo ili kuondoa huu ugonjwa, na maana ni lazima kondo la nyuma litolewe. Sasa huwezi kulitoa kondo la nyuma alafu mimba ikaendelea, maana yake kwamba lazima mtoto atakuwa amezaliwa. Kwa hiyo baada ya kumzalisha mtoto, mama ataendelea kuwa kwenye uangalizi, hasa uangalizi wa upimaji wa shinikizo la damu ili kujua kwamba linaendeleaje, na anakuwa kwenye tiba ya hii magnesium ya kuzuia kifafa cha mimba kwa masaa 24. Baada ya hapo mama anaendelea na tiba ya pressure mpaka pressure itapokuwa imekaa vizuri. Madhara ambayo mama anaweza akayapata au pamoja na mtoto kwa kupata kifafa cha mimba. Kwa upande wa mama, imeonekanika hiki kifafa cha mimba duniani kote inasababisha vifo vya mama wajawazito zaidi ya 70,000 duniani kote. Kwa hiyo madhara mojawapo ni tunaweza tukampoteza huyu mama. Madhara mengine ni kwamba huyu mama kama amekuwa katika kwa muda mrefu na hali ya shinikizo la damu la juu kwa muda mrefu, basi inaweza kapelekea kuathiri figo, utendaji wa figo, inaweza kaathiri utendaji wa ini. Vile vile huyu mama anaweza akapata kitu tunaita, kabla mtoto hajazaliwa, anaweza akapata kitu kinaitwa kondo la nyuma linameguka kabla mtoto hajatoka.
Kondo la nyuma likimeguka kabla mtoto hajatoka, basi huyu mama anaweza akavuja damu nyingi sana kabla hajajifungua, na akivuja damu nyingi sana inaweza akapelekea akapoteza fahamu, inaweza akapelekea akapata ugonjwa ambao tunaita damu inashindwa kuganda vizuri, anaweza akapelekea vile vile akapata shida ya kwenye ubongo kwa sababu ya ile ya kupata ile degedege, anaweza akapata kinaitwa stroke. Vile vile anaweza akapata hali ya kuumia, sababu itategemea na jinsi ambavyo degedege imemtokea na ameanguka sehemu gani. Kwa hiyo anaweza akapata hali ya kuumia kutokana na degedege, aidha kuanguka katika hali ya hatarishi, aidha kwenye moto au kwenye vitu vya moto, akaja na majeraha ya kuungua. Na kwa upande wa mtoto aliyoko tumboni, anaweza akapata hali ya kuathirika ukuaji akiwa tumboni, kwa sababu tumesema kwamba ile mishipa ya damu inakuwa haiko vizuri, haijatanuka vizuri, kwa hata damu ambayo inaenda kule haiendi ya kutosha. Kwa hiyo huyu mtoto anaweza akakosa virutubisho vya kutosha vya kumfanya akue vizuri akiwa tumboni. Kwa hiyo huyu mtoto anaweza akazaliwa na upungufu, tunasema na uzito ambao uko chini ya kiwango. Anakuwa kwenye hatari ya kuzaliwa kabla hajakomaa. Kwa tumesema tiba sahihi ya matibabu ya kifafa cha mimba ni kumzalisha huyu mama, haijalishi mimba imefika kipindi gani. Kwa hiyo anaweza akazaliwa akiwa njiti, na akizaliwa akiwa njiti, basi kuna madhara ambayo anaweza akaambatana nayo. Mtoto anazaliwa akiwa njiti, basi anawezekana mapafu anakuwa hajakomaa, basi anaweza akapata changamoto za upumuaji, anaweza akapata changamoto, kinga yake inakuwa haijakomaa vizuri, basi mtoto anakuwa kwenye hatari ya kupata magonjwa ya mara kwa mara. Vile vile inaongeza gharama, kwa sababu mtoto anakuwa hajakomaa, kuna uwezekano mkubwa mtoto akabaki hospitalini kwa muda mrefu. Kwa hiyo inaongeza gharama kwa familia. Vile vile inaweza ikapelekea hii hali ya mama hii, tulisema kwamba kondo linaweza likameguka mapema kabla mtoto hajazaliwa. Hii inaweza ikapelekea, ikimeguka, ina maana ni kama vile daraja limekatika. Kwa hiyo damu na oksijeni na virutubisho ambavyo vinatakiwa vije kwa mtoto vinakuwa sasa havimfikii mtoto. Kwa hiyo mtoto anaweza akakosa oksijeni, akakosa virutubisho, na wakati mwingine anaweza akafariki akiwa tumboni. Sasa ni vitu gani ambavyo vinaweza vikafanyika ili kuweza kuzuia mama mjamzito au mama ambaye anapanga kuwa mjamzito asiweze kupata shinikizo kubwa la damu na ambalo litampelekea kupata kifafa cha mimba? Tafiti nyingi zimefanyika zimeonyesha kwamba endapo kama mama mjamzito amekuja kliniki kwa mara ya kwanza na akagundulika kwamba ana vile vinavyochangia kupata shinikizo kubwa la damu, kama tulivyosema pale, mimba za utotoni, mimba za umri mkubwa, au kama mimba au ujauzito uliopita na alipata changamoto kama hiyo. Kwa hiyo ukishagundua kwamba ana hivyo viashiria, basi huyu mama anatakiwa aanzishiwe dawa ambayo inaitwa Junior Aspirin. Hii ni Junior Aspirin ambayo tunampa dozi ndogo ya kiwango cha 75 ambayo anakuwa anapewa mimba ikiwa haijafika wiki ya 16. Ni vizuri ikaanza mapema. Hii itaenda kusaidia ukuaji au itaenda kusaidia kuota vizuri kwa kondo la nyuma na kupunguza uwezekano mkubwa wa kupata shinikizo kubwa la damu na baadaye kifafa cha mimba. Kwa hiyo hawa mama tunawaanzishia hiyo Junior Aspirin, na mara nyingi tunawaanzishia mimba ikiwa kwenye wiki ya 12 na kuendelea. Vile vile tunawashauri kuongeza ulaji wa vyakula ambavyo vina madini mengi ya calcium pamoja na vitamini D, pamoja na kuwapa dawa zenye vitamini D pamoja na calcium. Ni vizuri akawa anapima shinikizo la damu pamoja na mkojo, kwa sababu imeonekanika kwamba hawa mama wanapokuwa na shinikizo kubwa la damu, Inaathiri vile vile utendaji mzuri wa figo na kupelekea kwamba wamama wanakuwa wanapoteza protini nyingi kwenye figo. Kwa ukiwa unawapima kwenye mkojo, kwa ukiwa unawapima mkojo mara kwa mara, inaweza kukusaidia kugundua kwamba hii hali ya ugonjwa imefika mahali, imefika wapi. Na vile vile akiwa kwenye tiba, basi inashauriwa ni vizuri huyu mama mara kwa mara awe anachunguzwa utendaji wake wa figo pamoja na ini. Hii itatusaidia kufanya maamuzi mapema. Kama figo zimeanza kuathirika sana pamoja na ini, basi kuna maamuzi ambayo yanakuwa ni ya busara kwamba huyu mama ni vizuri akazalishwa mapema ili kumkinga na madhara ambayo yanaweza yakaharibu figo zake pamoja na ini. Kwa hiyo wakati mwingine kama tukigundua kwamba figo za mama zimeanza kuathirika sana na mimba haijafika kwenye kukomaa, basi kuna dawa zingine tunajaribu kumpa mtoto za kusaidia kumkomaza, kufanya lile zoezi la mapafu kukomaa liwe la haraka, kwa hata kama atazaliwa kabla ya muda, basi ile changamoto ya upumuaji wa mtoto basi inakuwa sio kwa kiasi kikubwa. Hatua ya kwanza ambayo tunashauri sana ni mama mjamzito anapojigundua tu kwamba ni mjamzito, basi huwa tunashauri kwamba ni vizuri afike kwenye kituo cha afya ili aweze kuanza kliniki ya ujauzito mapema. Atakapoanza kliniki ya ujauzito, ndio fursa sahihi ya mtoa huduma ya kuweza kufanya uchunguzi wa huyu mama mjamzito na kuweza kugundua kama ana viashiria vyovyote ambavyo vinaweza vikampelekea akawa katika hatari ya kuwa na shinikizo kubwa la damu. Kwa hiyo atakapokuja kliniki, mtu wa huduma atachukua historia ya huyu mama, mimba yako ya kwanza. Kama mimba ni ya kwanza tayari ni dosari, ni kiashiria. Ikiwa kama ni mimba chini ya umri wa miaka 20, vile vile ni kiashiria kwamba kuna uwezekano mkubwa sio kwamba lazima atapata, lakini kunakuwa na uwezekano mkubwa. Ndugu mtazamaji, na hapa ndipo tunafika mwisho wa kipindi chetu kwa leo kuhusu kifafa cha mimba. Ni machache tumezungumza kuhusu kifafa cha mimba, dalili zake, namna kinavyotibiwa na kwa ufupi jinsi ambavyo unaweza ukajikinga. Na tumetoa ushauri kwa mama wajawazito kuwahi kuanza kliniki ya ujauzito. Tumeona faida zake ni zipi kwa mama mwenyewe mjamzito na hata kwa mtoa huduma. Na nipende tu kusema kwa ushauri zaidi wa kitaalamu kuhusu kifafa cha mimba, unaweza ukawasiliana na mimi binafsi Daktari Dr. Godfrey Donald Mosha kwa kupitia namba yangu ya simu 0762 61 82 83 au ufike katika hospitali yetu ya Kanda Mbeya, kitengo cha magonjwa ya kina mama. Karibuni sana, asanteni kwa kunisikiliza.